Nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Jina langu naitwa Lucia Mgalla. Unasubiri niendelee? Mtoto wa kiroho wa Nabii Kennedy Mwasumbi kutoka Kilimanjaro, yani mtoto wa kanisa la Neema. Bwana asifiwe sana. Kutoka Kilimanjaro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Bwana Yesu kwa upendo wake aliyetupenda kanisa lake akatununua kwa bei ya uhai wake mwenyewe, damu ya Mungu. Haleluya. Akatufanya kuwa ukuhani na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa miliki ya Mungu, nasi tunatawala juu ya nchi kama ilivyo leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tumekuwa na wakati na Yesu Kristo hapa kanisani. Ameendelea kutupa ujumbe wake kwa kanisa lake kutoka kitabu kile cha Luka sura ile ya 12 yote, na wakati huu wote tumekuwa hapa tukikutanika na kusikia mafundisho kutoka kwenye ujumbe huu wa kukesha. Bwana Yesu asifiwe. Kujiweka tayari. Nitarudia maandiko machache pale katika kitabu hiki cha Luka sura ya 12 kuanzia 35 karibu mpaka 40.
Nitasoma Luka sura ya 12 kuanzia mstari wa 35. Biblia inasema, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Mstari wa 40. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msio.
Tumesikia tena neno hili kwa mara nyingine. Na mimi wiki nzima tumekuwa tukilipitia, tukilisoma, tukisoma na kuja hapa kulitafakari pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sasa tuliona ya kwamba ili viuno vyetu viwe vimefungwa na taa zetu ziwe zinawaka, kuna mambo yanatupasa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Katika muda huu ambao tumepewa wa kujiweka tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilitangulia kutoa ushuhuda wa vile Yesu alivyonionyesha na maneno yale aliyoniambia ili nikuletee wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulikuwa pamoja mahali hapa, naamini ulisikia. Bwana asifiwe. Ingawa sijasema yote, lakini naamini leo tena nitapata nafasi ya kusema tena sehemu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema kwamba ili tuwe na kujiweka tayari huko, kuna mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia ambayo ni muhimu. Bwana Yesu apewe sifa. Kila siku ujazwe Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku Jae Roho upendo. Kuonywa kwamba tusilemewe, tujiangalie kila wakati, tusilemewe na shughuli za ulimwengu huu, lakini tuwe na akili, tukeshe, tuombe kila wakati. Tuombe kila wakati. Namshukuru Mungu kwa sababu asubuhi tumekuwa na wakati pia mzuri wa kuomba. Haleluya. Na mambo haya tuliyapitia pia asubuhi. Mtumishi wa Mungu alipotuongoza maombi, tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne nilisema ya kwamba ushiriki, uwe tayari kushiriki mateso pamoja na Kristo. Uwe tayari kushiriki mateso kwa ajili ya Kristo kama askari mwema. Bwana Yesu asifiwe. Uwe tayari. Unapokuwa tayari hivyo, ni rahisi kwako imani iwe salama mkononi mwako uliokabidhiwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo, nimevipiga vita vizuri, mwendo nimeumaliza, na imani pia nimeilinda. Yaani sikuiacha imani, sikuipoteza imani katika mwendo wangu, nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe. Imani tunailinda kwa kuwa tayari. Haleluya. Ya kwamba hakuna kitakachotutenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hutishwi na njaa, hutishwi na chochote, hutishwi na mateso ya namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa uko tayari. Yesu Kristo anasema uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Kwa hiyo ule uaminifu wako, umejitoa kwa Bwana kwa uaminifu hivyo, nataka nikwambie kwamba imani yako utailinda. Bwana Yesu asifiwe. Na tumepaswa kuwa tayari kwa lolote kama askari wema wa Kristo. Jambo la tano nilisema ufanye mapenzi ya Mungu. Ufanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anasema si kila anayeniambia Bwana Bwana ataingia katika ufalme wa Mungu. Anasema lakini yule tu anayeyafanya mapenzi ya Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kila mtu, kila kitu ambacho ameweka ndani ya moyo wako kwa ajili yake, fanya hivyo kwa bidii, na hiyo iwe ni njaa yako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bidii, Yesu Kristo alitaka kuonyesha kwamba bidii sio kufanya tu sana ama kufanya kwa nguvu. Bidii sio kufanya kwa nguvu, yaani nashika simu naiweka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bidii ni kwamba ile kitu iko moyoni mwangu, iko ndani yangu, yaani nafurahia kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nisipoifanya naona kupungukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nisipofanya naona kama na deni. Haleluya. Kwa njaa yako iwe ni kufanya hicho. Tukaona kitabu cha Yohana sura ya 4, alielezea Bwana Yesu alipokuwa na mwanamke yule kisimani katika kisima cha Yakobo, akionyesha ya kwamba, akiwaonyesha wanafunzi kwamba ana njaa ambayo hawaijui. Akasema, chakula changu ndio hiki, niyafanye mapenzi ya Baba yangu, nikaimalize kazi ile aliyonipa niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kazi aliyokupa Baba uifanye ni ipi ndani ya kanisa, ndani ya Kristo? Bwana Yesu asifiwe. Unapaswa kuwa na njaa hiyo, kuona kwamba unaifanya hiyo kazi, unaimaliza, unafanya hiyo kazi kwa bidii. Haleluya. Yaani kila mtu mahali pake. Yule mtoto aliyetusomea kitabu cha Warumi tunakumbuka, mwenye hiki katika nafasi yake, mwenye hii katika, yaani kila mtu mahali pake, fanya kile ambacho Mungu amekupa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na kifanye kwa bidii na uone njaa ndani yako ya kwamba kwa kweli unahitaji hicho kukifanya. Haleluya. Katika kufanya mapenzi haya ya Mungu tunaona kwamba tunapoendelea kufanya yale ambayo tumepewa na yeye kufanya, tunakuwa katika hali ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunavyomzalia matunda. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa sababu gani? Tuliona kwenye kitabu cha Luka, kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tukaruka tukaenda mstari wa 16 anaosema ya kwamba sio sisi tuliomchagua bali ni Yesu ametuchagua. Usipozaa, tawi lile lisilozaa katika mzabibu ulikata, litakatwa na kutupwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tulifuatilia jambo hili la kuhusu kumzalia matunda na tukashughulika nalo vizuri kwa mapana yake siku ya juzi na jana pia, na leo pia tumeomba. Haleluya. Jambo la sita tulisema kwamba ni muhimu kuzidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Kuzidi kutakaswa. Tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari ule wa 10 mpaka wa 14 ya kwamba mtakatifu huzidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Yohana 15 anasema wewe umekwisha kuwa safi kwa lile neno alilokuambia. Yaani neno hilo alilokuambia limekutakasa. Lakini anasema uzidi kutakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo letu la mwisho leo tutakalolizungumzia na kujifunza ni ibada. Jambo la saba, ibada. Kujazwa naye, kumpenda Mungu ndani yetu na kila kitu. Lakini la saba ni kukaa katika hali ya ibada, kumwabudu Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Ametuleta ndani yake ili tumwabudu na ametuweka tumwabudu milele, yaani yeye ni Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yohana sura ile ya 4 mstari wa 19 hadi ule wa 24. Yohana sura ya 4 mstari ule wa 19 hadi wa 20. Asifiwe. Asante. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, Baba anawatafuta watu kama hao ili wamwabudu. Haya, ameshakutafuta mtu kama wewe ili umwabudu, si ndio? Tayari umekuja huko ndani yake. Sasa anataka kukufundisha umwabuduje. Uko tayari? Uko tayari? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu yeye ni roho, wewe si haitakugharimu kwamba sasa mambo ya ibada yako mbele zake akafanyikie sijui Kilimanjaro ama sijui Mbeya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuwa yeye ni roho, anza Mungu ni roho, ile roho tunaona ni herufi kubwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu alikuja katika mwili akasema inanipasa mimi niondoke sasa, alafu nikiondoka atakuja msaidizi kutoka wapi? Juu kwa jina langu, Roho wangu, Roho wa kweli. Roho wa nini? Wa kweli. Anasema atakaa na nyinyi hata milele. Kweli Yesu tumempokea, Roho Mtakatifu tumempokea, yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nimemalizia, nilitaka nikuulize yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Anasema Mungu ni roho. Haleluya. Yuko ndani yako. Bwana asifiwe sana. Alafu anasema utamwabudu sasa katika roho na kweli. Haleluya. Kumsaidia mwanamke yule ili apate ufahamu wa mambo ya kiibada kuhusu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kukusaidia, kunisaidia, kutusaidia kwamba tujue Ya kwamba Mungu wetu ambaye ni Roho anakaa ndani yetu tayari, lakini pia tunapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mwanamke alipoelewa kwamba sasa sio kule, sio kule, sio kule, yeye kwa sababu anakaa ndani yangu, ibada anataka kuiona inatokea huko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu amesema kwamba tunapokutana wawili au watatu yuko katikati yetu, lakini Yohana 14 Yesu anasema atakapokuja huyo Roho, anasema ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumtambui. Lakini nyinyi mnamjua kwa sababu anakaa. Akaendelea kufanya vile. Sasa mimi ni kama ninaabudu lakini namwangalia zaidi kile anachofanya yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akati naabudu lakini namwangalia, namfuatisha na nikaendelea kufanya vile. Wakati fulani akawa anaondoka, anatoka pale mbele yangu. Akaniambia, sikiliza, naangalia sana, yani ninatembea kwa tahadhari nisije nika najisi hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hakunionyesha hekalu lenyewe, lakini aliniambia maneno. Akasema natembea kwa uangalifu nisije nikalinajisi hekalu la Mungu, nikaukosa, nasema nisije nikaukosa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa kunajisi lile hekalu la Mungu, anasema ya kwamba kuna hatari kwake ya kuukosa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa anatoka. Akatembea kwa namna ambayo anajihadhari sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa namna alinionyesha namna ambavyo anautunza mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama hekalu. Haleluya. Alafu akawa anatoka. Anajua anamwangalia. Akatoka akaishia. Nikasema ngoja nimshirikishe mtumishi wa Mungu mmoja. Nikamshirikisha mtumishi wa Mungu mmoja. Nikamwambia, unajua Kerubi akasema kitu hapa ambacho mimi yani bado natafakari. Alikuja akawa katika hali hizi, akanifundisha hivi na vile. Alafu akaondoka, lakini maneno aliyoyasema haya hapa. Sasa sura ile ya 2 mstari wa 20 anasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo lakini ni hai. Uhai nilio nao katika mwili, anasema si mimi tena ninayeishi bali Kristo anaishi nje, anaishi ndani yangu. Haleluya. Na uhai huu nilio nao, yani hii nafsi yangu inayoishi sasa ni katika Kristo, sio kwa mimi bali ni kwa Kristo. Bwana asifiwe. Uhai tulio nao sasa tunao katika imani ya Kristo Yesu mwana wa Mungu aliyetupenda akatununua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kujilinda usinajisi hekalu la Mungu ni muhimu sana kwako wewe Mkristo, kwa sababu Mungu anayekaa ndani ya kanisa ni mtakatifu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayekaa ndani yako ni mtakatifu, sio kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwanzoni anasema zamani tulitoa miili yetu, viungo vyetu vikazalia mauti matunda. Kwa jina la Yesu nakemea hiyo roho ya usingizi iliyokuvamia ikuache kwa jina la Yesu Kristo. Tangu sasa hivi uwe macho usikilize neno la Mungu kwa jina la Yesu. Yaani mambo haya ya kiibada yanayotakiwa yaingie ndani yako, uyashike, uyafahamu, uyaishi, unataka uendekeze alafu yakupite, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwili siku zote unashindana na roho, havikubalianagi kwa kweli. Kwa sababu tuanze ule mstari wa 9.
Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, Wala waabuduo sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi. Nitarudia mstari wa 10. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Na katika Roho wa Mungu wetu, yani aliyetugeuza nia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyetufanya upya nia zetu. Tusome sura hiyo hiyo, endelea kidogo mstari anzia ule wa 10 usome mpaka ule wa akaniambia hebu angalia mikono yako. Nikafanya ile rangi, yani nilikuwa napenda kupaka ile rangi ya maji. Akaniambia huu mkono wenye rangi sio sawa sawa, huu sawa. Vizuri tu kama baba anavyomfundisha mtoto wake ili ajue kipi kizuri, kipi kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani nikasema au nipake hii, nikachukua ile rangi ile kabisa. Nilivyoweka kwenye, akaniambia unapaka uchafu. Bwana Yesu asifiwe. Unapaka uchafu kwenye kucha zako, kwenye vidole vyako. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi kama unampenda baba yako na unamtii na wewe ni msikivu, akikwambia uchafu, yani unachafua hekalu lake, utaendelea kujichafua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara moja utaachana na huo uchafu ili uwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaelewa kwamba kumbe hivi nikivitumia. Siku nyingine nilikuwa napenda nipake rangi ya mdomo kwa mbali, yani mimi pia ni mwanamke kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unayesema kwamba sijui ni kawaida siku za katikati huwezi kupaka, lakini siku za kawaida huwezi kupaka, lakini siku za holiday, sikukuu hizi nini, sherehe sherehe, una lazima kidogo uapply. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa nataka nipake kidogo kwa mbali. Yaani kidogo mtu asinione, sipendi kuonekana nikitokea hivi mtu anashangaa kajibadilisha hivi kaji. Kwa hiyo nilikuwa napenda nipake kidogo, nyusi kidogo. Kama ni wanja kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbe Mungu hana cha kidogo wala kingi wala sana. Kitu ambacho ni kwake ni uchafu, usikitumie, anataka tuache kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, mimi nikasema naenda kanisani. Nikatoka nyumbani mapema nikaenda kanisani. Nimefika kanisani, nimekaa pale, lakini nilipokuwa nimekaa nikawa sijisikii vizuri. Pale nilipokaa nikawa najisikia kama mwili wangu umekuwa mwingine. Nikasema sijui ni hali gani inayonipata kwa sababu nimebadilika. Wakati wanapaka kidogo huku. Sawa eh? Yaani Yesu alitupenda jinsi tulivyo. Haleluya. Wakati wanapaka kidogo huku, kidogo sana. Sasa nimekaa pale nimepaka kweli kidogo. Niko kanisani. Bwana Yesu akanichukua katika roho nikiwa pale sasa. Wakati najisikia mwili wangu umebadilika, sijui nimekuwaje. Yesu akanichukua katika roho, akanipeleka, akanionyesha mtumishi mmoja wa Mungu, yuko mkoa fulani na mahali panapoitwa jina fulani. Akaniambia huyu anahitaji msaada, yuko kule ametekwa. Bwana Yesu. Sasa wale roho wachafu wanapomuingia mtu wanaleta uharibifu. Lakini ili wewe upate kutembea na Roho Mtakatifu vizuri kwa faida yako, kwa ajili ya maisha yako mwenyewe ya sasa na yajayo, unapaswa kuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Na vitu ambavyo ni uchafu, sisi kwetu tunahesabu kwamba uchafu ni vitu vya chooni chooni, sijui wapi wapi. Lakini Mungu uchafu ni kile kitu chochote ambacho unajiongezea, hajakitengeneza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa akaniambia utoa uchafu, alafu usirudie kufanya hivyo kwa sababu huo ni mlango wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akanifundisha namna ya mimi mwenyewe nikaeje kama mtumishi wake, kama mtoto wake. Alafu akanipa maelekezo sasa namna ya kufanya ile kazi aliyonipa niifanye. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu yule nashukuru yuko vizuri, anamtumikia Mungu, hana shida, anaishi mpaka sasa, yuko vizuri, anamtumikia Mungu, wala hawakuweza kumharibu wale ambao walikuwa wanatafuta kumharibu, kwa sababu Mungu alimsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa kila tunapokuwa tunatembea, nataka tujue kwamba yapi yanatupasa kushikamana nayo na yapi ambayo hatupaswi kushikamana nayo, ili tuyaache ama tujitoe kwenye hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulishikamana nayo kwa kutokujua kwetu, tutoke sasa, sawa, tusishikamane nayo tena kwa sababu ni machukizo mbele za Mungu wetu. Unajua mtu ambaye hajui ni namna nyingine, hiyo ni kitu kingine mbele za Mungu. Lakini ukijua alafu ukiendelea kushikamana na vitu ambavyo sio sawa sawa mbele zake, unakuwa na namna fulani ya mtoto asiye msikivu ama aliyemkaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukiyajua hayo, ni heri tu tuwe watendaji wazuri wa neno la Bwana. Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Siku moja nikawa niko mahali fulani, nilienda kuomba. Ni nyumba ya maombi, na nakumbuka nilikuwa nimekuja hapa Dar es Salaam. Pale Kinondoni kuna jengo pale. Mimi nikaingia pale nyumba ya maombi, nikawa nimelipa nikeshe pale. Nilipoingia kulikuwa hakuna shida, kuna kelele kelele tu za huko mbali, lakini hazinisumbui ndani. Ila ulipofika usiku sasa ndio nikaelewa Kinondoni kukoje. Wakati niko pale sasa, mambo haya ni ya kuongea na waombaji. Lakini imenitokea tuyaseme huku hapa ndani ya kanisa kwa ujumla wetu. Wakati niko pale usiku nikaona kelele zikaanza. Sasa utulivu ukawa tena unakosekana wa kimaombi. Kelele zikaendelea sana. Zilipoendelea nikawaza nikasema, sasa kumbe nilidhani hapa nitakaa mbele za Mungu kwa utulivu, kumbe hakuna utulivu. Na uvuvio pia usio wa kawaida ndani ya watu, ndani ya wanadamu. Ule uvuvio unawaamsha nia zao. Unawafanya kupata hali isiyo ya kawaida. Wanasukumwa kama ni mlevi kwenye gereza la ulevi, kama ni mzinzi, kama ni mwizi, kama ni jambazi, kama ni kila mtu kwenye eneo lake, kwenye gereza lake. Wanahimizwa kufanya hayo mambo kwa bidii. Yaani kuna nguvu inawaingia isiyo ya kawaida kuwaamsha nia zao katika kufanya yale mambo yasiyompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona namna wezi ule uvuvio unawapa nguvu zaidi ya kuvunja majumba ya watu kwa nini. Niliporudi kwenye ubinadamu nikawaza nikasema, nikaogopa. Sikufichi, ilinitisha kwa sababu namna niliyoiona haikuwa ya kawaida. Yaani wanavuviwa nguvu, wanapata uwezo rohoni kwenye nia zao usio wa kawaida wa kuishi maisha ya machukizo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaposikia habari ya mziki huku kwenye kanisa, ndani ya kanisa, mziki una maana sana kwenye ibada. Bwana Yesu asifiwe. Una maana sana kwenye ibada. Wakati fulani Bwana akapiga kinanda vizuri, alafu akanisikilizia ule mlio wa kile kinanda. Nilijisikia raha, uzima ndani yangu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yangu ikafurahi kupita kiasi. Nikasema siondoki, nitakaa hapa hapa niburudike. Alafu akaanza kusema na mimi kama mhubiri anavyohubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Akazungumza na mimi mambo yaliyoandikwa, lakini kwa ajili yangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya pale ndio sasa nikatoka nilipokuwa nikawa kwenye mazingira ya kibinadamu ulimwenguni. Lakini ilinifanya kuelewa kwamba kumbe muziki kwenye ibada.